Nilimwambia uko msanii ndio, lakini kuna tofauti ya msanii mwenye iko marié na mwenye iko single. Kikubwa ni kujua muda wa mke wako, kumheshimu, ya vitu kama hivyo.
Ndoa ni utulivu.
Ndoa ni utulivu.
Utulivu, basi nimemaliza. Mimi naweza nikaambia vijana wenzangu tujitahidi tuoe na wala tusina uoga. Tuoe tu.
Umeona harusi?
Na nimeiona bana.
Kuna harusi na sherehe mzee, hii ndo harusi. Ni inatakiwa uwe mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo akikosea, so uanze makofi, ngumi na nini, hapana. Unambembeleza tu. Mwanamke anabembelezwa kitandani, anapigwa kitandani, kila kitu ni kitandani tu. 80,000 euro.
Nampongeza sana, Mwenyezi Mungu amrahisishie ndoa yake iwe nyepesi, sababu ndoa sio kitu cha kutania nacho mwanangu.
Hakuna tajiri anavaga kanzu ya rangi. Yaani tajiri wote wa Kiarabu ambacho huvaa kanzu nyeupe zinakuwa ni kanzu za bei. Cha msingi wazikane.
Ah, ndo hivyo tu, imebidi tu tufanye, tusifanyane na wengine. Unasemaje? Ya.
Au
Bon, inakuwa bien juu anazala batoto bien sana.
Platform Show. Platform Show.
Bana, nikukaribishe ukifuata kituo hiki ambacho huwa kinakupa update zote za kimichezo, za kiburudani na zile ambazo huwa unazifahamu za kijamii. Huwa tunakwenda sehemu tofauti tofauti kuhakikisha unakipata kile ambacho nafsi inakihitaji. Bana, tupo maeneo fulani ambapo leo hii hapa ni siku maalum, ni siku muhimu sana kwa msanii BLACK G ambapo anamtangaza mpenzi wake rasmi au mke wake rasmi baada ya siku kadhaa kuweza kufunga ndoa. Leo hii bana ni walima. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, unapofunga ndoa baadaye unakuja kutangaza mke wako kwa ndugu jamaa na marafiki. Bana, tutakwenda kuzungumza na BLACK G na baadaye kama unavyomuona hapa ni the CEO mwenyewe ambaye ni naweza nikasema watu wa mshika bunduki, ukimchezea BLACK G anakuwa ni yuko pembeni mwake pale. Kwa hiyo huyo hapa ndio mshauri mkuu wa BLACK G. Bana, the CEO, mambo vipi?
Bana, safi mzee wangu.
Upo vizuri?
Umeona harusi?
Na nimeiona bana.
Kuna harusi na sherehe mzee, hii ndo harusi.
Bana, mmependeza sana bana.
Asante sana mzee wangu.
Na hii hapa sidhani kama ni ya hapa Burundi.
Na harusi ya mbali, ndio maana nikwambia kuna harusi na kuna sherehe. Kwa hiyo ni harusi. Zile zingine unaonaga zile ni masherehe ya kawaida.
Bana, Kwa haraka haraka mimi nataka nifahamu kwanza. Hili livazi ni la asili ya nchi gani na gharama yake iko vipi?
Asili ya India ni pesa ndogo tu. Sasa hivi nitasemesha ukweli, imeenda tu milioni 14 mpaka kufika hapa Burundi tu milioni 14 yani.
Milioni 14.
Naam kabisa.
Na ilikuwa ni oda yenu kabisa ile.
Ilikuwa ni oda yetu hii, ilikuja hii na hii hapa ya BLACK G amevaa, hii imegharamiwa milioni 16. Kwa hiyo tumeshindana milioni 2 tu. Sababu ya chapeau hii chapeau ni kidogo adimu mzee wangu.
Sawa sawa.
No.
Na tuambie bana, kwa yule ambaye hayupo hapa, kitu gani ambacho anakimisi? Kitu gani amekosa?
Amekosa vitu vingi sababu hii ni sherehe ya kistar. Kuna sherehe za kistar na zile sherehe za kawaida ambazo tunazizoea mtaani. Kwa hiyo hii ni sherehe ambayo inaenda dunia nzima. Kwa hiyo ambaye alikosa hapa anakosa kitu kikubwa sababu hii ni show ya bure tunatoa hapa mzee wangu.
Bana, nimeona watu kadhaa wameweza kuja na wasanii tofauti tofauti, wameweza kuuza na maproducer. Nimeona producer mkubwa yupo kule nyuma. Miongoni mwa vitu ambavyo vinanishangaza hapa ni namna kwanza decoration ilivyo hapa.
Na mandhari ya watu vile walivyokuja, chakula kilikuwa ni chakula cha kutosha, nadhani mpaka sasa hivi bado hakijaisha. Sasa sijui ukikadiria kwa haraka haraka sherehe nzima mpaka inakuja kukamilika, kiwango gani ambacho kimeenda hapa?
Siwezi kujua vya ndani, lakini kwa hesabu ya haraka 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 gisi nilivyoona, niliona hesabu ya euro 80,000 euro. 80,000.
Hii pesa kubwa sana.
Ndio nilikwambia kuna tofauti ya sherehe na harusi. Kwa hiyo hapa tuko kwenye harusi yani.
Okay. Bana, shukrani sana. Na kitu gani ambacho unataka ukapenda unaweza kumshauri, kwa sababu wewe uko kama mkono wake wa kulia sasa hivi?
Sio mkono wa kulia, BLACK G kabisa ni ndugu yangu, mpaka uone mimi nimekuja kwenye harusi, nimekuwa chale harusi, ni ndugu, ni mtu ambaye tulizaliwa jirani, alafu familia yake na ya kwangu ni ndugu. Kwa hiyo ni ndugu yangu, mkubwa wangu ameoa, tulikuwa toka mtoto pamoja mpaka sasa hivi tumekuwa watu wazima. Anao ma felicitation sana. Sherehe ya harusi sio nani vile vifetefete unaonaga mtaani.
Bana, kwa wale ambao hawajaoa tunazingatia nini unapoingia kwenye ndoa?
Zingatia kwanza haki, unaona, na utimize kile ambacho mke wako anahitaji, umfanyie kila kitu ambacho anahitaji, sababu mke ni ua ambalo linakuja ndani kwako. Kwa hiyo unatakiwa umlee kama mtoto mdogo. Kwa hiyo ni inatakiwa uwe mwingi wa kusamehe, umeona? Mme kila siku ni wa kusamehe. Unaona, kila siku wanasema wanawake ni viumbe dhaifu. Sasa unatakiwa uwe mwingi sana wa kusamehe. Kwa hiyo akikosea so uanze makofi, ngumi na nini, hapana. Unambembeleza tu. Mwanamke anabembelezwa kitandani, anapigwa kitandani, kila kitu ni kitandani tu yani. Naam.
Bana, shukrani sana.
Bana, asante sana.
Bana, ndugu mtazamaji, mimi kama umbea watu ambao tumezoea umbea, lazima tuongee na baba harusi mwenyewe. Amani ya Mwenyezi Mungu kwanza iwe juu lako. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usalama upo?
Namshukuru Mungu kama na
Bana, kwa niaba ya watazamaji wangu nadhani umependeza sana au umependeza sana.
kila mtu ana macho yake. Kuna mtu anaweza kuona nimependeza, mwingine akaona kwamba sijapendeza.
Wengine ambao wanaweza kuona
Lakini mimi nasema alhamdulillah.
Bana, tuambie kitu gani ambacho umekiona kwenye ndoa mpaka ukaingia kwenye ndoa?
Ndoa ni utulivu.
Ndoa ni utulivu.
Utulivu basi nimemaliza. Na ni ibada, ni utulivu, ni baraka, ni neema ya.
Hakuna kingine cha ziada. Bana, una muda mrefu bana, kwa sababu miaka yako ingekuruhusu toka kitambo ukaoa. Sasa hivi umeona kitu gani mpaka ukaingia huko?
Huenda unajua kuoa ni wakati, huenda ndio wakati. Alafu mimi naweza Mungu siku zote huwa anampa mtu kwa kile mtu ambacho kinachomstahiki, sio anachotaka yeye. Ya, Mungu ndo ameamua iwe hivyo, basi ikabidi iwe hivyo.
Na shemeji yetu taturuhusu kweli aingie kwenye kamera au haiwezekani? Salamu salamu, atusalimie.
Yuko hapana, sio vizuri.
Anatusalimia tu.
Hapana.
Shemeji, unajua watu wetu wengi wanataka kumuona.
Watamuona tu na watamuona, picha zipo.
Picha zipo, hata sauti kidogo jamani.
Sauti ya mwanamke ni fitna, hayupo
Atusalimia tu, atusalimia tu.
kwenye industry. Hapana.
Turuhusu baba, turuhusu.
Hairuhusiwi.
Kwa niaba yake basi.
Hairuhusiwi. Hairuhusiwi.
Ongea kile ambacho alikuwa anakuambia siku zote kwako wewe, amefuata nini? Ili kwa sababu ilikuwa ni swali lako, mjibie basi wewe.
Amefuata nini kwangu? Yaani nikiwaambia watu wanaweza wakashindwa kuelewa. Hapana, amefuata nini? Amependa nini?
Amependa nini?
Unajua mimi ni msanii lakini mimi sio kivile. Mimi sio msanii eti kile kimekaa kiusanii usanii sana, mimi nipo kidini zaidi.
Kwa kidini zaidi.
Ndio maana hata harusi yangu mimi haina mbwembwe. Unasikia kuna nyimbo zinapigwa bila kaswaida.
Mimi nashangaa sioni nyimbo, si hata nyimbo yako haipigwi hapo.
Mimi wataiba nyimbo za wengine lakini mimi nafanya. Yeah, mimi sifanyi sherehe, nafanya harusi tu.
Ufanye sherehe unafanya harusi.
Ambayo Mungu anakubali.
Kabisa. Bana, kitu gani ambacho unaweza unatuambia sasa hivi kwa wale ambao tumekutazama, kwa sababu umekuwa kama role model sasa hivi?
Mimi naweza nikaambia vijana wenzangu tujitahidi tuoe na wala tusina uoga. Tuoe tu.
Tunaelekea kuacha muziki.
Hapana, kuna kuoa na muziki ni maisha tofauti. Ndio maana unaona hata mke wangu nilikataa siongee kwa sababu yuko out na kazi zangu. Yeah, of course, yeah.
Sawa sawa. Bana, shukrani sana, hongera sana kwenye ndoa yako, vile tukutakia kila la heri.
Asante sana Mr. Mvano, presenter Mtumbadi Mtumbaya toka Platform Show.
Aikia ungwe. Aisha, shukrani sana. Bana, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia za Kimbea za hapa na pale bana, ninaye Miraculo Lopes, moja kati ya wasanii ambao wamehudhuria walima huu au sherehe hii ya ndoa. Bana, karibu na mambo vipi?
Mambo poa na nimeshakaribia tayari.
Usalama upo?
Upo wa kutosha mwanangu, kama jinsi unaona.
Bana, mimi naona za kama ni Kinigeria, sijui kama ni Kisenegali au chini kigani.
Kigana hichi Kigana. Mimi na mizizi na chimbuko fulani za Ghana, machenga machenga ya Ghana ya.
Bana, hivi mzigo gani ambao umedondoka hapa? Na nazungumzia hela.
Ah, hela mwanangu mimi sinaga hizo. Mimi naweka tu. Yaani wadau wenyewe wanajipa bei.
Wao ndo wanajipa bei.
Wao ndio wanajipa bei, lakini wewe mwenyewe unaona mwanangu.
Umeagiza au kimekuja tu chenyewe chenyewe wenyewe?
Ah, hii nimeipituaga kipindi natoka Ghana, nimepitua nikateremka nayo ya.
Toka mwa leo ndo kishtue leo.
Leo ndo nikishtue kwa niaba ya mwenzi ya mshikaji wangu. No, nilikuwa nimeshakigonga hivi na kigonga tena mwanangu.
Sawa sawa. Bana, BLACK G ameoa bana, na wewe tusubiri lini unaoa?
Ah, unajua kuoa mwanangu sio kukurupuka, ni swala la kujipanga kwanza kiuchumi, kiakili pia. Mwanangu yupo vizuri, amejipanga kiakili na kiuchumi, ndio kwa maana kaoa. Na mimi nikijipanga kiakili na kiuchumi na mimi pia nitaoa ya.
Okay.
Yeah.
Na tuambie bana, unasema uchumi kwa sababu siku hizi kuoa kawaida sana, watu wanasema hivyo. Japokuwa watu wanasema kwamba wanakwama kwenye upande wa kuandaa sherehe, unaweza ukaoa afu baadaye sherehe baadaye.
Ah, mwanangu unajua kuoa sio kesi, ila tatizo tunasema nini yale majukumu yatakayoendelea, mwendelezo wa ndoa sasa. Ile sherehe unaweza ukafanya ukachangisha changisha dakika 0 ukafanya ndoa. Lakini sasa ule mwendelezo sasa kule kukaa na mke kule ndio kunakuja kuna majukumu yale yale.
Majukumu tayari sana.
Ndio moshi unaona.
Bana, shukrani sana, na tuambie BLACK G unamwambia nini baada ya wewe kufunga ndoa na sasa hivi amesherehe kama kawaida?
Bana, mimi nafurahi sana kwa sababu ni mshikaji wangu, ni mtu wangu wa karibu na ni kitu kikubwa sana hichi. Nampongeza sana, Mwenyezi Mungu amrahisishie ndoa yake iwe nyepesi, sababu ndoa sio kitu cha kutania nacho mwanangu. Unajua unamchukua mtu mnakuwa labda mfamiani tabia, mnakuja mnaishi naye pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni uamuzi mkubwa ambao alichukua na Mungu amuonee imani kwenye huo uamuzi wake, aende kuwarahisishia kwenye ndoa yao. Ndio kitu kikubwa tu.
Bana, shukrani sana.
Asante sana na wewe pia bana.
Okay. Bana, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, bana ninaye Gentrino. Hatari sana.
Bana,
Hana shughuli ndogo huyu.
hamna mzee.
Bana, mambo vipi?
Mambo safi mwanangu.
Usalama upo?
Salama upo sana.
Naona umevaa vitu ambavyo ni konki sana. Hivi vya leo ni vya hapa hapa, usinitanie.
Ah, wewe taratibu, vitu vya Arabuni vitoka kule wanaita Maka hivi.
Umetoka Maka.
Maka kule.
Aisee, mbona hizi tunazo sana hizi.
Mzee, uliza watu wenye wanaenda Warabuni.
Hizi si ni kanzu za kawaida hizi.
Hakuna tajiri anavaga kanzu ya rangi. Yaani tajiri wote wa Kiarabu ambacho huvaa kanzu nyeupe zinakuwa ni kanzu za bei sana.
Kwa hiyo hii dukani inapatikana kwa ngapi ngapi?
Asa kama nitakuwa niliibiwa sijui, lakini kule nitumana dola 500 kusema hii kanzu.
Ulituma dola 500 kwa kuletea hii kanzu.
Dola 500 nikaletewa kanzu.
Okay.
Kiukweli ni kanzu ambayo ukimiminia maji ni dakika 15 inakauka.
Dakika 15 inakuwa imekauka.
Yaani dakika 15 inakuwa imekauka.
Bana, tuambie bana, ndugu yako ameoa ila we bado haujaoa.
Mimi nafikiri kuna vitu vingine sio vya kushindishana. Yaani kila mtu na wakati wake, ni muda tunafikiri ndo njia yetu sote. Hauwezi kusema ni kesho, sio mbali sana kivile, lakini mambo mengine ni majaliwa, lakini tuombeane dua.
Tutegemee lini sasa?
Tunafikiriwa.
Bana Black, kipindi nakwambia mara kwanza mimi naoa, wewe kitu gani ambacho ulimwambia?
Sikuwa naaminia niwe mkweli.
Kwa nini?
Sikuwa naaminia, unajua ni mtu ambaye anaongeaga vitu yuko serious afu anaviongea kama utani. Najisikia nioe. Nakumbuka hata juzi kati tulikuwa naye kisimamo hapo tunasali naye. Najisikia nioe, naambia wewe unaona utani utani, umeona. Sasa kumbe yuko anaongea maneno ya kweli ya.
Na ulikuwa na taarifa kwamba anamuoa dada shemeji yetu ambaye tumemwona hapa?
Hapana, nilikuwa sijui anamuoa nani, lakini kwa nasikia anataka kuoa. Yaani taarifa za kujua kama ni huyu anaolewa nimezipata hapa hapa karibuni ya harusi. Ya sikuwa najua ni nani anaoa.
Tumefichwa sana.
Sasa si unajua kila mtu anakuwa na masuala yake, anajua jinsi anavyowabeba na nini ya hivyo.
Hata shemeji yetu hatukupewa nafasi kama wambea tuweze kumuuliza maswali.
Hamna, ni wewe tu inatakiwa uforce jinsi yote, wewe si mtangazaji.
Nimejaribu sana.
Inawezekana.
Nimetoa mpaka rushwa.
Endelea kujaribu mzee.
Hatari sana.
Bwana safi sana mzee.
Bana, hebu niambie sasa, baada ya hii hapa watu wamefunga ndoa sasa hivi tunaelekea wapi? Tunaenda wapi? Maana kama ndugu lazima ufahamu kinachoendelea
Sasa unajua kuna mambo mengine kawaida hapa, ndoa imemalizika, kuna sherehe ya kina mama inafuatia, unajua unajua si watoto wa Kiswahili, watoto wa Buyenzi, kuna sherehe inafuatia hapa kina mama.
kabisa.
Hiyo ikiisha itakuwa ni night. Sasa kuna tukio litafanyika night ambalo ni la watu wa karibu ile. Ile ahlul bait, ile watu wa karibu, kuna nafasi tutaunguza moto, lakini hatuwezi kusema sana maana watu wanaweza wakatuanguka. So unajua sherehe ya sherehe ya watu maarufu, sherehe ya mastaa, alafu mastaa wenye wana uwezo, inakondoa hivyo mzee.
Bana, niambie unamshauri nini Black na yule ambaye ameoa Kipindi hichi?
Mimi cha naweza nikawashauri, ndoa inaga utani na wameoana wanapendana wako vizuri, cha msingi wazikane.
Cha msingi wazikane.
Wazikane. Yani
Na utakuwa tayari kwenye kutoa ushauri hapa. Usikubali waachane.
Yani sisi unajua watu watatu wenye watasumbuliwa pakiwa tatizo, tukiitwa tutawaambia wazikane.
Sawa sawa.
Uzuri alipata chale harusi mzuri, ana ndoa, ana experience, basi inakuwa sio mbaya.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru mwanangu, acha.
Okay. Na mapenzi watazamaji, kama nilivyokuambia, tuna watu wengi ambao tutakwenda kuongea ongea nao na vitu vingi sana wanavifahamu wao kama wao. Habari za sasa hivi?
Salama.
Upo vizuri?
Niko bien.
Kwanza umependeza sana, mashallah.
Asante, asante.
Upo vizuri.
Na asante.
Mambo ni mazito.
Kawaida.
Mpaka mtu unatamani kuoa, ndugu mtazamaji. Eh bana, tuambie sherehe umeiona aje na kitu gani ambacho umejifunza hapa kwenye sherehe hapa?
No, sherehe ilikuwa nzuri, nimeipenda. Imekuwa imetulia, kikubwa nimejifunza ustaarabu tu hapa. Ndio.
Hakuna tatizo ambalo limetokea.
Hamna, mambo yalikuwa fresh.
Kwanza unaitwa nani? Samahani kwa kutokuuliza jina, jina. Tunachanganya mafaili.
Mimi naitwa Mariam Marembo.
Okay.
Ndio.
Dada kabisa wa BLACK G huyu.
Dada kabisa wa BLACK G.
Bila kupepesa maneno kwa sababu jina tayari linajieleza.
Damu moja.
Eh bana, kaka aliposema anataka kuoa, kitu gani ambacho wewe kama wewe uliweza labda kumshauri au kumwambia?
Kwanza aliponiambia nataka kuoa, cha kwanza nilifurahi na nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Juu sio rahisi msanii kama msanii kusema nataka kuoa na umri wake. Ndio maana nikawa na furaha kubwa sana kusikia nataka kuoa. Yeah.
Au kweli uliamini moja kwa moja? Maana wasanii ni mtihani.
No, niliamini juu hajawahi kunitania utani wa hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Na kitu gani ambacho unahisi kina ulimwambia kinaweza kumsaidia, kwa sababu wasanii wana vijitabia vyao ambavyo kule kwenye ndoa sidhani kama anaweza kaviacha, au kala ulimwambia kitu gani aache nini, apunguze nini?
No, kikubwa nilimwambia uko msanii ndio, lakini kuna tofauti ya msanii mwenye iko marié na mwenye iko single.
Okay.
Kikubwa ni kujua muda wa mke wako, kumheshimu, ya vitu kama hivyo.
Hivi na wewe umeolewa eh?
Niliwahi kuolewa.
Hivi bado?
Amna, hivi niko single.
Kwa nini jamani? Watazamaji wangu hawako wengi hawajaoa hapa.
Amna, sijataka.
Haujataka. Kwa hiyo humtafuti mtu au hautafuti?
Mimi si wa kutafuta, mimi ni wa kutafutwa.
Ndio hivyo, nataka watazamaji ambao watusikia wakutafute.
Yeah.
Upo tayari?
No, bado kwa sasa.
Bado nasubiri nini sasa?
Bado tu.
Eh?
Bado.
Au umekatazwa?
Nani atanikataza?
Inawezekana labda BLACK G mwenyewe hataki.
Hamna, sio kweli. Hamna, sio hicho.
Kitu gani ambacho kinakukwamisha sasa hivi?
Nimeona tu nikae kwanza nipumzike.
Upumzike. Kwa hiyo ndoa hivi kuna mtu anaweza akasema napumzika kweli kwenye ndoa?
Yeah.
Mbona unasikia kuna raha kubwa huko?
Yeah, kweli sio eti raha tu, no. Na machungu yake hapo.
Machungu yapo.
Sasa na wewe umeshaoa unayajua.
Mambo ni mazito sana. I say. Eh bana, dada wa Black mwenyewe tunazungumza naye hapa. Yupo single kama alivyokuambia. Kwa hiyo kete yako kutupia hapa sio mbaya sana.
Sitaki kwa kweli, hamna.
Kwani mimi unajua watu ambao watufuatilia sasa hivi wengi wa kweli hawajaoa na wanahitaji wanawake kama nyinyi kutokana na mashallah namna mlivyoumbika. Mambo ni mazuri.
Alhamdulillah. Yeah.
Wao wanatukatisha tamaa, wanakatisha ndugu zangu tamaa. Mimi ni mtetezi wao, lazima niwatetee.
Hamna mfano, ongea nyingine bwana.
Ongea nyingine. Okay. Nimeona wewe nadhani wewe ni ndugu wa karibu sana kwa sababu nimeona watu wengi, vile vile chakula ambacho nimekiona pale kuna kingine kama kimebaki hivi. Hivi hesabu zenu zilikuwa zimekaa mpaka chakula kinabaki?
No, mimi sijui, leo tuko invité. Hayo ni maswali ya kuniuliza siku ya walima wetu. Leo tumearifiwa kwenye sherehe ya ndoa. Sisi mimi kwa kweli sijui.
Haujui.
Leo nimearifiwa tu.
Yaani hauna taarifa yoyote kuhusiana na tukio zima hapa.
Hamna, sijui kabisa.
Okay. Eh bana, mimi nasema shukrani sana kwa kunipa muda wako kuzungumza na wewe. Au kama kuna chochote unaweza ukaniambia sasa hivi.
Hamna.
Hamna chochote. Hamna hata kitu hata kimoja jamani.
Hamna mfano. Kwani kwa nataka nikwambie nini?
Uniambie tu chochote bana.
Nashukuru tu na wewe kwa
Aya, na mimi nashukuru sana. Naam, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia watu ni wengi na tutakwenda kuzungumza nao hapa ili kukuhakikishia unapata kile ambacho nafsi inakihitaji. Muda mwingine bana tunazungumza na watu wote hapa. Mambo vipi?
Safi.
Upo sawa?
Niko sawa.
Unaitwa nani?
Amina.
Amina.
Ndio.
Kwenye sherehe wewe ni ndugu wa baba harusi au mama harusi?
Wa mama harusi.
Mama harusi ndio umekuja kuna nini?
Ya.
Okay. Eh bana, nataka nijue sherehe umeonaje na kitu gani ambacho unakiona ni special sana.
Fresh tu, nimefurahi kuoa wameunga ndoa wawili na wapendane, na waombea Mwenyezi Mungu awape maisha marefu wazidi kupendana mpaka tamati.
Nimeona chakula tofauti tofauti pale ambavyo vimeandaliwa. Hivi wewe ulikula nini na nini pale?
Ya, mimi nimekula urowe, nyama ya kuku, nimekula KFC, nimekula chapati na soda.
Ndio vyakula vyako pendwa hivi. Na vilikuwa na taarifa kwamba ya ndoa inafanyika leo au sherehe inafanyika leo.
Ya, nilikuwa ndio.
Ulikuwa nayo? Na wewe ni miongoni mwa watu ambao mmekuwepo kwenye maandalizi au?
Ndio nilikuwa.
Mbona vyakula vilikuwa vingi afu watu wachache?
Ah, ndo hivyo tu, imebidi tu tufanye, tusifanyane na wengine, unasemaje? Ya.
Au kitu gani ambacho kimekuchukiza hapa?
Hamna sikioni.
Kila kitu umependezwa nacho jamani. Hakuna hata mtu ambaye amekusumbua hapa amekutongoza sijui nini na nini.
Ndio. Hamna, hamna.
Si upo single wewe? Au umeolewa au hamna?
Hamna, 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 hamna.
Hauna mchumba?
Hapana, sina mchumba.
Sasa hutaki mchumba lakini
Nahitaji mchumba.
unahitaji.
Ndio.
Oh my God. Eh bana, ndugu watazamaji. Mchumba huyu hapa, mchumba amepatikana tayari. Ndugu watazamaji, kama nilivyokuambia mambo ni mazito na Mr. Champagne yupo hapa. Mr. Champagne yupo hapa na yeye amekuja kusherekea hapa. Nadhani yuko na mtu anazungumza naye, lakini tutazungumza naye kidogo tu. Eh bana, habari za jioni.
Safi safi.
Upo salama?
Safi sana kabisa.
Eh bana, unaona kama umechelewa bana. Sijakuona mapema.
Ah, kuniona kwa mkwe.
Unafichama. Eh bana, rafiki yenu anaoa. Hivi nyinyi lini? Wewe unaoa lini?
Mie mwaka kesho.
Mwaka kesho unaoa. Eh bana, ni exclusive hii hapa. Mwaka kesho Champagne anaoa. Eh bana, niambie hivi, mtu ambapo anapofunga ndoa hivi, kitu gani ambacho huwa kinamjenga yeye kama yeye binadamu anapofunga ndoa?
Bo inakuwa bien jo anazala batoto. Bien sana.
Hakuna kingine.
Anazala batoto.
Hivi Black G kipindi anakuambia nataka kuoa kweli ulimwamini?
Non, c'est normal parce que ni kawaida, ni mwanaume.
Unajua nazoeleka sana mambo mengi sana. Wasanii mna mambo mengi.
Bien ni vya kawaida. Wasanii hatukuwa na mambo mengi. Ya, sema tu tunapendwaka ndio na watu. Tunapendwa na watu sio kupendwa, sio kila wote mwanakupenda ndio utapendana naye biko wake.
Mnapendwaga tu na watu. Lakini mna mtu wenu ambao unampenda.
Mais tunapendwa na watu, sasa normal. Ya.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaweza kusema basi sasa hivi mimi nataka niolewe na Mr. Champagne, kitu gani azingatie, afanye nini?
Mwanataka leo na mie. Il faut kwanza nimpende kwanza mimi il faut kwanza mimi nimwambie kama nampenda. Parce que atakia nitaka sasa nioe. Il faut mimi nimuoe.
Haki ya Ongwe. Kwa hiyo hakuna kigezo chochote zaidi ya hicho, umpende kwanza.
Yes, c'est ça.
Hakuna labda uzuri, anaweza kuwa yuko mrembo sana, ana hela sana, hauangalii.
Bo, fata franga inakuwa kama sio poa sana. Kwanza ni mapenzi ya ndio kikubwa sana. Ya, unaweza kufuata franga, maana franga zikiisha na mapenzi inaisha.
Mapenzi inaisha.
Unaona inakuwa birefu.
Inakuwa ni hatari sana.
Inakuwa sio poa ya.
Okay. Eh bana, kitu gani ambacho umefurahishwa nacho hapa kwenye hii sherehe ambapo umekuja, umefurahishwa na nini?
Naona familia iko hapa, watu wako hapa, wanafurahi nini. Plus kwa kisi na mwana naoa ni bien. C'est ça.
Eh bana, shukrani sana kwa muda wako. Kama kuna chochote cha kumalizia au kulikuwa nataka ukiongee muda
Juste tu ba fan mudemi. Niko prepare ngoma bona ne itakuwa ni problème.
itakuwa ni shida.
Itakuwa ni shida sana. Nikupatie wewe chance wala nipige hapa chance.
Pia tunasubiri collab na Diamond.
Itakuwa.
Sawa sawa, ndugu watazamaji, kama nilivyokuambia, mimi sina la ziada, acha nikuache uenjoy na vipindi vingine ambavyo vinavyofuata. Vile vile nikuambie kwamba update zote ambazo huwa unaziona huwa tunasaidiana na mimi na cameraman wangu, vile vile na mtumishi wako mfano mtangazaji, nipo hapa kwa ajili yako kukuletea kitu kizuri. Ilikuwa ni sherehe ya harusi ya Black G, tumezungumza nao, umepata kile ambacho nafsi inakihitaji. Mimi sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyofuata. Napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, natumia jina la Mvano Mtangazaji. Vile vile platform yetu inapatikana vile vile kwenye mitandao yote ambayo unaifahamu wewe kwa jina hilo la Platform Show, isipokuwa Twitter tu pekee na Instagram unaongeza 257 unakuwa umetupata zaidi. Unatisha, toa ushauri wako pale na ushauri wako utaufanyia kazi. Shukrani sana.
Platform Show. Platform Show.